Habari watoto! Wow! Leo nitaeleza hadithi nzuri sana. Nina furaha sana, unaweza kuamini? Tunaenda kumwona Yesu aliyetengenezwa kwa udongo na marafiki zake. Si ajabu! Hebu tujifunze kuhusu kitu maalum kinachoitwa Pasaka. Yesu na marafiki zake walikula karamu kubwa pamoja. Lakini unaweza kukisia nini kilitokea? Yesu alifanya jambo la kushangaza. Yesu alijulikana sana kwa kufanya miujiza, yaani kuponya wagonjwa, kutembea juu ya maji. Wow! Lakini katika karamu hii alifanya jambo ambalo hakuna mtu aliyetarajia. Uko tayari? Alianza kuosha miguu ya marafiki zake. Aliosha na kuiosha. Hebu fikiria, hii kwa kawaida ni kazi ya mtumishi, lakini Yesu alitaka kuonyesha ni kiasi gani anawapenda marafiki zake. Oh, Yesu ni mwema sana, sivyo? Tuigize kuosha miguu, tuoshe na tuoshe. Sasa mmoja wa marafiki wa Yesu, jina lake Petro, alishtuka sana. Aliuliza, unaosha miguu yangu? Unaweza kusema Petro? Nzuri. Petro, ni muhimu sana nioshe miguu yako. Lakini Yesu, usioshe miguu yangu. Yesu alisema ni muhimu, lakini Petro hakutaka Yesu afanye hivyo. Kisha Yesu akasema jambo maalum sana. Akawaambia Petro na marafiki wote kwamba wanapaswa kuwatendea wengine vivyo hivyo. Hii ni ajabu kiasi gani! Yesu alitufundisha kuwa wema na kuwasaidia wengine. Hebu fikiria ni njia gani unaweza kuwa mwema kwa marafiki zako. Labda unaweza kushiriki vinyago vyako au kusaidia kuweka vitu mahali pake. Hivi ndivyo Yesu anataka tufanye.